Waislamu, kwa kumalizia, wenye wake mmoja mmoja kwa ngapi mndani? Nani katika nyinyi kashikwa na mkewe? Nani katika nyinyi kashikwa na mkewe? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kijana wangu peke yake wa media kashikwa na mke. Njoo nipe mkono bwana. Hivi wewe asipokushika mkeo unataka kushikwa na nani? Awara. Hongera sana. Na kushike na kufunge kweli kweli. Kwa mapenzi lakini kwa mahaba, kwa hanjam hanjam, sio mengine. Kwani kushikwa na mke maana yake nini? Hebu nisaidieni Waswahili wenzangu, kushikwa na mke maana yake nini? Mahaba. Asipokushika mkeo unataka ushikwe na nani? Wewe mwanamume mzima Muislamu tena unaona aibu bana, ukashikwa, nishikwe na mimi nishikwe, au tafadhali tafadhali. Kumbe maskini wewe hujui tu. Ji proud wewe, amba naam. Naam. Ndani Nabii Khadija baba kanishika. Na nielewa mnielewe? Sasa sipokushika mke wako ndio kushikwa na nani? Hebu geuza shilingi upande wa pili. Bwana Mtume siku moja anaulizwa, man ahabbu nasi ilaik, ni mtu gani katika watu unampenda namba moja duniani kote? Akasema Aisha, mke wangu Aisha. Akamwambia Rasulullah, hatujakusudia wake zako, tumekusudia hawa maswahaba hawa majemedali hawa. Akasema abuha, basi baba yake Aisha. Wewe hapo ukiulizwa nani wa kwanza kumpenda, utaniambia Mungu. Kazi kuchomoa tu, unachomoa hapo jue. Bana, mimi simzungumzii Mungu, Mungu sio mtu, sio Allah, mimi sijakwambia Allah. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu yangu, mimi sijamkusudia Allah na mtume wake, nimekusudia tu watu wengine. Basi baba yangu au mama yangu. Anachomoa tu kimataifa. Basi mtoe Allah, mtoe mtume wake, mtoe baba yako, mtoe mama yako. Nani wa kwanza katika dunia hii unampenda? Mwanangu fulani. Du. Yaani unapenda yai, afu kuku mwenyewe mpendi. Hawa ni AKA wanaume waoga, wanaogopa vijana wenzao wanawapiga majembe. Ji proud tena, mabachela mwatie kabisa, mwatie lile uchungu. Ba shekhe bwana, mimi nimeshikwa shekhe, sifurukuti shekhe. Wewe umeshwa limbwata wewe, limbwata kwenu. Mahaba ya Mtume Muhammad shekhe napewa. Mnanielewa jamani au mnielewi? Wangapi katika nyinyi ashaye kumwambia mke wake, mke wangu nakupenda? Namalizia. 1 2 3. Allah, takbir. Hapa sasa, hapa kweli. Hapa naomba Allah adumishe kabisa mapenzi yenu, ajalie, airenew ndoa zenu inshallah. Tuseme amin. Mwambie mke wako nakupenda. Nakupenda. Usione aibu. So Muislamu mke anakuambia, yeye mwanamke anajiongeza, yeye anakuambia nakupenda. Alafu haya, nimesikia. Sasa umesikia ndo nini? Kuna vitu vingine haviendi, vinakwenda kipacha pacha, nipe nikupe, nakupenda na mimi nakupenda zaidi. Tena siku hizi tumeendelea, zamani ilikuwa ni I love you, I love you too, si ndio? Siku hizi hatutaki shida. Love you, love you too. Tukaenda tena kisasa ki 2022 23, love you me too. Ndivyo sivyo? Mwambie mke wangu nakupenda. Bwana Mtume Muhammad, hakuna mwanaume duniani anajua mapenzi kama yeye. Kina Bibi Aisha wanamsindikiza Mtume mlangoni, anawekwa sawa, alafu salamu yao ya mwisho wanachana baada ya salamu alaikum na busu. Kiss. Una muda gani hujambusu mke wako? Unambusu kule unapotaka mambo yako. Wewe kweli mjinga rafiki yangu. Kwani vivyo huwezi kubusu? Yaani Mtume anagana na mke wake, tena anasema yuqabbilu wa huwa saim, anatubusu kafunga Ramadhani nzima, akafunga. Akirudi ndani, cha kwanza anaanza nacho mnakijua? Mswaki. Ili mke asisikie harufu mbaya. Na kupigwa kwa mswaki manake ni kisi kwenda mbele. Uongo bwana? Kwa hiyo tuwapende wake zetu jamani. Ni watu maskini wa Mungu, ni madhaifu.
Wengine wametuzalia tabu juu ya tabu, anakupikia, anakutandikia. Wewe bado tu shekhe, umfanyi mwenzako, mshirika wako, rafiki yako, besti wako, mshauri wako. Juzi kuna mwanamke ananitumia message sasa, mume wangu ana gari, sio ana viwanja wapi, mimi sijui. Nimekuja kuona tu kwenye madrone na manini kwamba kuna sasa hii shekhe kweli inafaa, unamfisha kwa nini unamfisha mke wako? Ndio mshirika wako. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwapende wake zetu na tujiproud kweli, bwana mimi nampenda mke wangu. Hakuna noma wala kokoro kwenye hilo.